Bebu wewe, bebo uko nani wewe?
Sawa, sawa na hizi.
Wewe pia nani niache? Niache. Wamshika nani sasa pia wewe? Hebu kaa kando. Wewe si ndio umeanzisha hii mchezo. Tutaimaliza imaliza mimi.
Relax babe, wacha tumalize.
Uone nani? Mumalizane nani?
Tunaweza settle kitu.
Msetaliwe na nani?
Kaa na feel anapenda yule, mwachie tu huyo. Mwachie tu.
Eh, angalia sasa, angalia.
Si hivyo. Ilikuwa accident man.
Yuampenda, si ndio?
Ilikuwa accident.
Accident.
Sasa ni mmesubscribe ama hamna habari?
Poa poa.
Mnajua sura kama hii pale? Ai, na mnajua Otile Brown?
Eh.
BN, Willy Paul?
Eh.
Kwani ni mimi tu hamnijui jameni, mnajua kina nani?
Ah, labda ujitambulishe kwa sababu mimi sikujui.
Yaani
Mwanzo nyinyi wa Kenya, unajua pia naweza kuwa nyinyi wa Tanzania, kama mnijui nitaelewa.
wa Kenya.
Wa Kenya wa hapa hapa tu, lakini mimi ni mgeni, though mimi ni content creator but based in Nairobi.
Eh.
Ukiwa fan wa TikTok unaweza kumeona kazi kama hizi. Acha niwaonyeshe, labda mnaijua na labda mjui ni mimi. Mmetoka beach,
Mm.
Ndio.
kuangalia kama umeona channel kama hivi. Shika tu, mnaweza angalia kama mmeona pahali, kama ni familia familia ama is far from familiar.
No, the person looking like here looks like you.
Have you ever seen the person looking like that pahali popote? Madamu hujaisikia pahali popote?
Tena haja nikudanganye mimi.
Hata your babes hakuambiangi ya watu wote kama hizi jameni.
Ah.
Sina ubaya, lakini mi hata kitu nawaomba sana sana mni subscribe. Mimi pia nimefanya tour yangu Mombasa. Today is my day two hapa.
Mm.
Nikasema acha ni interact na watu wale wasionijua wanijue, wale wanaonijua waendelee kunijua zaidi. Hey, mostly napiganga ma love content sana sana, ndio maana nimeona mmeshikana wawili wawili, nikasema lazima niwasumbue kidogo, na amjui leo ikiwa Monday mnaweza kuwa na bahati sana, naweza kasirika niseme sapa kwangu mwende mfurahie, lakini sijakasirika bado. Subscribe tu muangalie
Nimesema unajiita
Majina nani?
Comrades Flavour, the only flavor in the city. Flavor hapa Mombasa ni gani?
Bongo Flava.
Sasa hii ni flavor ile kubwa sana.
Zaidan.
Sasa Ibel ndo unanifinyia. Sasa mnaenda nyumbani?
Yeah, bye.
Yeah.
Ah, nataka kuwasumbua kidogo. Watu watajuaje nilifika Mombasa? Hata mnaweza salimia mafans wangu. Najua uko na marafiki, maadui pia uko nao.
Kwani are you
Unaweza hata waambia ndio nataka hata ni mseme hata welcome to Mombasa, hata mtu tualike tu tafadhali. Sina ubaya mama. Unaogopa kamera? Kuna bibi mrembo, msiogope kamera, acha watu wamuone ndugu yangu. Na utuambie pia siri ya kupata wasichana warembo huku ni wapi? Tafadhali tu, sina ubaya, hata tunaweza tembea hivi, sina ubaya, ndio mkaribia nyumbani zaidi, hata mkisema tu haya. Mami, mbona unaogopa kamera?
Siko
You are shy.
Yeah.
maybe.
Ah, ni normal tu, hii kitu usiogope, hakuna unasema tu hai, tafadhali tu, sina ubaya. Hii unavaa, unaona hii, you are the first lady in Mombasa kuivaa.
Mm.
Ana hapa Kenya, imetoka New York. Like, hii you are the first man in Mombasa apart from me. Nimetoka nao New York juice tukipiga content.
Easy.
Eh.
Oh, okay. Haina shida. Or nimevaa vibaya. Sijui hizi vitu bado itasikika.
Bado itasikika tu. Eh. Usijali ni ngeni Kenya, so hata kama bado hazijajua kupika sana.
It's okay bro.
Sijui acha songei kuja tu hivi. Mami enda tu kwa hiyo kona tu hapo tu.
Uh-huh.
Si unatucheki vizuri?
Oh, you're recording.
Sisi ndio nataka sasa wasalimie watu wajua waje nisirekodi sasa. Wasalimie hata waalike huko.
Saseni mwakaribisha Comrade Flavors.
The only flavor in the city.
Ah, the only flavor in the city.
In the city, hii ni in the city.
Hivyo ndo nasema. In the city. Okay, that.
Mombasa City, Mombasa.
Unajua kuna tofauti ya city na city.
Mombasa.
Haya, siri.
Mombasa is a city. New York is a city.
Eh,
Yeah, karibuni, karibuni, karibuni.
Florida is a city.
I'm so happy to know you, man. Yeah, 'cause hata mimi pia sijui, I'm eager to know what are you like, what are you doing?
Okay, what I'm doing sana sana.
So
One, I love advocacy. Nimewambia I do love content sana sana.
yeah.
I love advocating for good relationship. Unajua siku hizi I'm proud of if you have one, I hope ni one girlfriend. Unajua pia tuwezi jua kama ni two. If you are proud to have one hivi, it's a very good thing because you are avoiding many things.
Yeah.
One of the things, saizi maugonjwa ni mingi. Saizi ukakuwa unataka kuwa na huyu mwingine nini nini, una risk na pia develop kama mwanaume itakuwa ngumu, sivyo?
Yeah.
But ukiweka akili yako msichana moja, uweke mapenzi yako, see everything inaenda smooth, na vice versa hata mama. So normally when I do my content and I work, because I do it both internationally and locally. So kama saizi nilikuwa inter counties challenging myself to cover from 001 to 047.
Oh, wow.
that's nice.
I've covered quite a while. I've done 21 counties.
Wow.
Good.
Out of 47. Inachosha, but we have to spread the message. Pia tuna create awareness za HIV AIDS because hizo ni vitu ziko tusipozizungumzia kama youth ni vitu mbaya.
Yeah. Yeah. That's cool. That's
Yeah, we also have to strengthen watu mambo za love. Anything can happen. As much as she's your wife, remember she's not your relative.
yeah.
This is your husband, not your relative.
Yeah.
Any moment, anything can happen. Usijinyonge. There is life beyond love. Hizo ndo vitu sisi tunafanya in summer. Na pia huwa nikifurahishwa na couple, siwezi waacha hivi hivi.
Yeah.
Naweza sema, "What do you want to date? Tunataka kumpeleka hoteli gani?" Tuseme tumesponsor lunch yenu ama supper yenu. Si mnafurahia, tunaendelea kushukuru watu.
Yeah, that's great.
Yeah.
That's great.
Nyinyi mmekaa for how long sasa?
3 years.
3 years.
Years.
Yep.
Same roof ama is she separate?
No.
No.
Same roof.
Same roof.
Yeah.
Mtoto?
Yeah, one. Yeah.
2
Age?
years and a half.
So ni mtoto aliwaleta pamoja.
Yeah.
Mkaanza kuishi pamoja.
Yeah.
Mlipangia ama ilikuja kimakosa?
Ah, si makosa.
Ilikuja mkasema,
Tulikuwa harakati ya tendo na hivyo hivyo akakuja.
Kuja.
mkakubali, ashaingia, ashaingia, ishakuwa.
Eh, shakuwa.
Kabisa.
Sawa. Is he a responsible dad, mami?
He is because sijakuwa Kenya,
Kwa
Dubai, kufanya kazi.
au ulienda Dubai? Au ulienda ukafanya kazi?
Yeah. So kwa hizo miaka 2 yeye ndo alibaki na mtoto. So to me ako responsible.
Oh, congratulations. You did it one man at that age.
Yeah. One man.
Ukasonga hadi saizi yako 2.5.
Yeah. All is me.
I'd like to hear more experience. How was it sasa ukiwa solo?
So you know what? This life. So like somehow in like vile manhood kulea mtoto, like the girl child si rahisi. But I have very really, really managed the help of my mother. Yeah, I have really managed. So because aliniacha mtoto akiwa 6 months. Na amekuja saizi 2.5 years. And amekuja amepata mtoto in a good situation, very happy, like hata waiter yako sawa. So yeye mwenyewe amefurahi because amekuja tu juzi, amekuwa 2 weeks, so like we have come for somehow a vacation. Ingawa mtoto wetu tumemwacha hapo home na maid. So like
Wow.
yeah.
How was life in Dubai? Is it good ama you want to go back ama hiyo yenye ulienda is enough?
It's enough because nikienda nilikuwa na plans. So nimekuja sahii nataka kuachieve my goals.
Yeah.
Yeah. So sahii nataka nifungue business, nilee mtoto wangu because nimemiss part journey ya mtoto wangu ya 2 years, I wasn't there. So now I want to be here, nataka nimlee huku nikifanya business zangu and supporting my husband pia.
Wow. I like that. Na huko Dubai, Mwarabu confused.
Hapana, no, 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 no.
Mengi, unajua. Anything can happen.
Ilikuwa business, ilikuwa strictly business. Nilijua kenye nilikuwa nimeenda kufanya.
Ulikaa 2 years dry spell ukweli kidogo tu. Unajua si ni wanaume tu.
Ah, no, as long as no, as long as ukikaa busy, ukiachiwa mtoto na mwanamke ameenda nje kikazi. So like you do your
Sasa au angalie mtoto kila siku.
Hapana, no.
Ingine
I trust my man.
Ah, unajua saa zingine I understand. Hata mimi I would want to trust though. Yes.
Yeah, 2 years and a half.
Nilikuwa tu bachelor.
Yeah, bachelor.
Kim video call.
Yeah. Muulize every day. I always take time akitoka job, pigia video call tuongee, aongee na mtoto, amsalimie. She's happy. And very, very trustful.
Hujapata shida na wasichana vile umerudi?
No. Sahii ni wiki yangu ya tatu Kenya. So sijaona any different changes. I trust my man so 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 much.
What do you love about it sana sana?
Him. Ni mtu understanding, caring, and he's handsome. Yeah.
Wow. Wow, cool.
Yo.
Saturday. She went there.
Yeah.
You waited for her, she's here na amekuja bado single na msumbuani.
Yeah.
Kuja tu single for you, sasa alikuwa tu wako.
Yeah.
She's a gem. Mimi kazi yangu inakwanga rahisi. Mimi pia you mmenitouch na story yenu.
Yeah.
For this being a very responsible dad and you also being a very responsible mom who went remembering at the back of her mind that ako na watu nyuma na akakuja waka reunite. That's a very good move and congratulations for that. Because watu wa siku hizi wamepotea sana, na hiyo
Thank you.
Yeah.
upotevu ndio hatutaki. Mnataka kukula nini out vile mmetoka kwa beach? Mami, unataka kukula nini?
Okay. Mimi ningetaka kukula.
So you are planning for a pizza. Pizza in Nyali. There's a yeah, there's a
Sasa pizza sasa ongezeni kitu juu ya pizza. Sasa ile yenye ulikuwa utumie ndugu yangu, hiyo save save, enda ufanye na biashara, ongezea kwa biashara sasa. Acha ni waboost sasa, nijitolee kiroho safi. Hiyo yenye ulikuwa utumie save.
Lyman.
Ilikuwa si ndio maana niko hapa ndugu yangu. Wewe umeona channel kubwa hii ni channel ina rotate Kenya nzima mbona?
Okay. So there's a challenge because there is no free money.
You are very wise. There is a challenge. Good point yenye umesema. Challenge funga kabisa.
Mm.
You are genuine to this guy, right?
Yeah.
And you are very genuine to this lady.
Yeah.
Mimi naangalianga simu ya mtu mbele ya partner wako. Kipaka uko na mpango wa kando,
Oh, okay.
For me, I do believe myself, so I can start with mine.
No, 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 babe. I'm the
Ladies first.
napenda confidence yenu. Wacha tuna kizungu ama Kiswahili?
Mimi both.
Bora. Au usidelete mingi sana. Una delete tu kidogo tu yenye unataka.
Z, Z, the Z, don't make that.
Delete, mkiona una delete unacheka msichana, utafutia boyfriend mwingine.
Namwangalia wewe fanya. Namwangalia si delete. But I trust him. Can't.
Hata wazuri ni wabaya.
No, mine is good. Wangu si mbaya.
Your man, your man.
My man, my man.
Sawa.
So na ile like amekuwa kwanza. I wanted you to start with mine.
Sijali, tutakufikia tu, hatuna wasiwasi.
Kwani babe uko na wasiwasi?
No, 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 no. No, no, no.
Kama ni kufikiwa unataka foleni kufikia, tutakufikia tu.
Okay.
Lazima niichambue tu. I have to take my time. Labda unaweza kuwa una chat Arabic na tuelewi, lazima tuende tuzitranslate vizuri.
Ah, I know, I don't.
Take time, take time.
Hebu nafanya.
Mjana. Shika Yesu.
Mimi ni siuache jamani, mbona wakaza mkono?
Unakuwa mkora.
Namuona sijui wafanya fanya hata sielewi.
Kuwa mkora ndugu yangu.
Ah, bros.
Kama nichambue kila pahali hadi Instagram.
Ah, jamani, Instagram pia. Ah, mimi naye pia unzidi.
Kuangalia wale. Lazima tuangalie kila kitu.
Haya.
Hadi TikTok, Snapchat.
Ingia kote.
Kwani una tense, babe?
Ingia kabisa. Hapana, mimi sense ni vile nachukua a lot of time kuangalia. See, I'm clean.
Sina wivu.
Wow.
Hapo sawa.
Check your phone.
She's for keeps.
Yeah.
Are you for keeps as well? Angalia.
And check up.
Kuangalia kama ulikuwa una delete kitu ama haikuwa una delete.
Kazi.
Babe, mbona unatetemeka?
No. It's the breeze. Unajua hii baridi, unajua ni.
Okay.
But you're hungry, si ndio?
Hmm?
Unasikia njaa?
Siko njaa sana.
So this is your first day in Mombasa?
Day two.
Day two. Oh.
Ndio naisoma soma.
Oh.
Ni kuangalia angalia kama watu ni washirati. Watu ni washirati basi.
Mombasa? Hapana.
Lazima utetee nyumbani, si mbaya sana. Nikipata kitu naongea na mama. Sasa tuongee kama watu wazima, watu wa Dubai sisi. Wewe ndio kutetea your man, your man. Nimekuwa nikiangalia message amejiget na Maria. Unajua Maria?
Yeah.
Hey baby, mambo. Nimefika lakini ningali na uchovu sana. Tupatane kesho nikirudi inshallah.
Hebu ngoja, ati nini?
Nakupenda. Ati nakupenda sana mke wangu, chunga mtoto wetu na usalimie mama mkwe sana. Ati asante. Alafu sasa nakupenda sana mke wangu, chunga mtoto wetu na usalimie mama mkwe sana.
Ati unasema nini? Hebu ngoja, rejelea hiyo statement yako tena.
Asante, alafu usisahau zile hela pia za kurudi. Sawa, nitatuma asubuhi. Usiku mwema. Yaani huku na kumiss already. Unaona? February 20th. Hey morning, nimeenda clinic, funguo za nyumba ziko hapo kwa mama Fatuma. Ati sawa, pesa isipotosha nipigie unipe updates. Ati asante mme wangu. 2nd March, niko na idea, nitampigia Nelly leo, najua atatuma pesa. Ngoja nitakupanga my love. Best idea sana. Alafu ile biashara ulisema kutakuwaje, atusitie wasiwasi. Mwanzo mtoto wetu akuwe mkubwa mkubwa.
Angalia wewe. He, he, he. Ona, atosha.
Tusome tu ndio watu pia wasiseme naekelea mtu, na pia ndio tuelewe, tusimjaji.
Ehe.
Tusitie wasiwasi, mwanzo mtoto wetu akuwe mkubwa mkubwa, biashara tutafungua kwanza kubwa. Wacha nitamwambia mamangu mgonjwa atutumie kama 50,000 mwanzo nitamkombolea nyumba pale Kisauni, na alisema tarudi lini?
Yule nitamuua leo. Sijui amwangalia neno macho yake makubwa.
Alisema mwezi wa sita, so tuko na ati I have good news, alituma 30K ingine, we are moving on well, yani wow. Sasa niko na swali, akija kutakuwaje? Ati mimi mwanzo simpendi tena, maybe yeye alipata mzungu, akija mimi natoka kwa hiyo nyumba namwacha nakuja tuishi pamoja Kisauni, juu hata saa hii sina feelings kwake, najua tu wewe na mtoto wetu na wake.
Aha. Hiyo shingo ita.
Je, kumbuka kuna mtoto na yeye. Ati akija anachukua mtoto wake na huwezi jua tumekuwa pamoja ama tumekuwa na mtoto pamoja. 25th April niliongea na yule mjomba, alisema nitaona nyumba kesho. Ati sawa, utaiona alafu tutailipia kesho. Ati thanks mume wangu. Wewe niliingia jana, nyumba iko sawa, naipenda. Ninakuja jioni kuiona. Ati yeye hata tupige mechi unifeel vizuri.
Eh. Ah, jamani.
Mambo yetu haya.
Eh. Ona wewe.
Ya tu
Wewe, takung'oa hizo meno zako wewe. Nipe kitu.
Usikae meno zake, zoea tu, hii ni hali ya dunia.
Ah, hakuna hali ya dunia. Nipe kipochi changu. Nipe.
Mkuu,
Mbona unajishangalia shangalia? Ngoja.
unajifanya mzuri na wewe si mzuri haswa.
Kwani kuna nini?
Kuna mai.
Kwani kuna nini babe?
Kuna wewe. Beboko nani? Mtu kipochi ni hivi maana kama eh mbwa wewe.
Babe, kwani kuna nini? Kwani kuna nini bro?
We.
Mimi mic yangu ndio nataka hata
Njoo hapa. Chukua.
ati baki tu hapo.
Njoo hapa. Mhm. Wewe na Maria wameongea nini?
Relax.
Eh, hey, hey, relax ndio kusema nini wewe ng'ombe hii? Relax ndio kusema nini? Mimi niende Dubai huko niende nioshe vyombo, wewe uko na Maria, si ndio? Mpaka ume hebu best yangu kusema nini mpaka uko na mtoto wewe?
Sasa Maria ni beshte yangu. Hakuna kitu tunafanya na Maria.
Eh?
Hakuna kitu tunafanya na Maria.
He. Angalia, shika hizi viatu baba.
Kwani kuna nini hapa?
Ati kuna nini? Hii nini wewe? Eh? Ati 20, ati hey morning nimeenda clinic.
Na hizi bro umetoa wapi? Si labda umeandika hapo ukiwa hapa.
Ameandika hiyo jamaa kuandika date huyu. 20th Feb, ameandika mpaka 20th Feb, si ndio? Eh?
Bro, hizi ni mambo gani bro?
Bro nini wewe? Bro ndo kusema nini wewe umbwa?
Babe, unaona babe.
Hey, babe keti mamako, mimi si bibi wako mimi, bibi wako Maria.
Sikiza.
Kwa hiyo wewe ngoja. Ukinitext ukiniambia mamako yuaumwa, angalia ndugu yangu huyu.
No babe, si babe nilikwambia.
Mwana huyu mwanaume huyu, acha nikwambie. Huyu mwanaume mimi nikienda kufanya kazi huko nje, sasa nilienda juu nataka, sasa juu napenda, sasa sikupenda kwangu. Huyu mwenyewe mwoshaji pikipiki, osha pikipiki. Kwa siku za kuja nyumbani akwambia na mia ngapi?
Babe,
200. 200.
babe,
200 hiyo, 200 yakwambia hii 200. Sijui anataka huko kazini kwao yafaa alipe maji. Hiyo hiyo 200 ndo amekula breakfast lunch. Sawa. Hiyo hiyo 200 ndio nataka alipe nao rent. Hiyo hiyo 200 ndio nataka nipate mimi niende nao clinic.
babe, relax.
Yaani ukipiga mahesabu mwisho wa siku utabaki na dala. Dala sasa kwa hiyo ekonomi ya Ruto kweli dala saidia kweli?
Babe,
Eh? Hiyo ekonomi saidia dala saidia. Si kwenda Arabuni kupenda kwangu jamani. Nilienda sababu ya hizi shida zenye tuko nazo, sawa? Sawa. Mimi kila baada ya wiki mbili huyu mwanaume nilikuwa namtumia 20,000. Kila baada ya wiki mbili.
si babe ulikuwa unapaswa mpaka mtoto.
Wewe ng'ombe, babe ndo kusema nini wewe? Babe ndo kusema nini? Machizi wewe. Wasikia? Huyo Maria, huyu Maria ni rafiki yangu. Miaka mingapi? Miaka mingapi? 5. Maria ni rafiki yangu mimi. Tena hiyo siku amenipigia simu ananiambia mamake yumo, mamake ana ugonjwa wa kisukari, sawa?
Mimi nikasema huyo mama ni mama yangu pia, sawa? Maana ndiye amenizalia mume, sawa? Kamwambia bili ngapi? Akaniambia bili ni 40,000. Mimi kipenda choroho, mimi mwenye roho ya huruma nikamtumia 60,000.
Si ulipata mama.
Eh, nakwambia uongee wewe. Nitakupiga mtama sasa hivi hapa chini tena usinikodolea macho yako muone vile. Gedere wewe. Wasikia? 60,000 badala ya 40,000 ngatuma 60,000 mimi. Kamwambia, kamwangalie mama yako. Hata wiki haijaisha. Tena nikamtumia 15,000. Kamwambia 15,000 fanya shopping ya nyumba. Haya, mnunulie mtoto hata kama ni snacks basi mtoto hata kidogo afurahi. Si unaona?
Si babe umekunywa?
Yaani huyu mwanaume, Babe, ndugu yangu. Ndugu yangu.
Sawa Nelly. Nelly su
Nitakuchanganya. Nitakuchanganya mimi, usinifanyie ndawazimu, nyamaza mimi niongee. Sawa? Nyamaza niongee. Nikimaliza utaongea. Sasa wewe nyamaza mimi niongee. Muone vile. Pumbuani wewe. Wasikia? Huyu mwanaume hata hizi nguo zenye amevaa. Mimi hapa, mimi tu huyu ndo nilimnunulia. Jamani, yaani unaona ukiongea tena ile teke nitakupiga. Utajua yaani uko Arabuni nilienda kufanya kung fu, si kwenda kuosha vyombo wewe. Nitakupiga. Muone vile mwanaume suruali wewe. Ukodeleana ni macho. Wasikia? Sasa huyu hapa Lavaman mwenyewe. Hizi hivi zenyewe mimi ndo ninamvalisha. Hiyo hata hiyo outing ya kwamba utaenda kula pizza. Mbona unafikiria kwa ilipa yeye? Wafikiria kwa ilipa yeye?
Bwana.
Mimi hapa. Nani mwingine? Ana pesa huyu. Ana pesa. Tangu nimeenda Arabuni nilimwambia mume wangu mimi nakupenda, sawa? Haina haja uende uoshe mapikipiki upate 200 urudi kwa nyumba unchoka, mtoto anaangalia na nani? Wewe kaa kwa nyumba, mwangalie mtoto. Yaani kazi yake ni amke asubuhi amwangalie mtoto. Hakikisha mtoto amekula, amevaa. Hiyo ndio kazi yake, hana kazi nyingine.
Si bro.
Wifi inalipia, TV iko kwa nyumba, shopping haijaisha kwa nyumba, nyumba haijaifungwa nalipanga rent. Tunamtumianga pesa ya rent. Hakuna siku ati mwenye nyumba ashaye kuja kubisha ati sijui ati nakudai. Hapana. Huyu kila kitu namfanyia. Hakuna kenye mimi simfanyii ndugu yangu. Ni nini mimi ninakukosea? Niambie. Ninakukosea nini?
Ah, bro, chiki.
Achana na bro. Huyu bro ndo mwatembea naye.
Bro, unaweza saidia ajieleza mimi.
He. Angalia, ajieleze nini? Unataka kujieleza nini?
Huyo
Nitakupiga mtama, nini utaanguka chini hapo nitakuweka mangumi. Unajua mangumi wewe?
relax, relax babes.
Eh, usiniite baby mimi baby wako nani?
Relax, relax, nikueleze, relax, nikueleze, relax, nikueleze.
Umueleze nani? Hebu njoo hapa, nieleze nasikia.
Sikia bro. Sikia niache basi bro, niache basi.
Hapa angalia, sikuachi. Yaani hapa ndio sikuachi. Yaani hapa wewe ni uongee tu.
Okay.
Ongea.
Okay bro, sikia inakuwa vipi mzee? Huyo dem ni beshte yake. Huyo dem siwezi kataa, amekuwa marafiki naye. Kwanza ndo alinisaidia kabisa kampata huyu. Kwa yeye ndo alinihelp.
Eh.
Alikuwa anafanya naye kazi hapa ya ilikuwa ni kazi ya nyumba ya Wahindi.
Songea hapa.
So like walikuwa nafanya na yeye. So mimi nilikuwa naosha, mimi naoshanga mapikipiki karibu na hiyo nyumba ya Wahindi. Ushaelewa? So like wakati alikuwa akiingia nini mio, yani activities zote zinafanyika hapo, mimi ndo hata huo mwendi mwenyewe kuna magari yenye kiasi alikuwa akiniita mimi nafanya kazi hapo ndani. Sasa mimi huyo beshte yake alinolink up kwa Nelly. So beshte yake anaitwa Maria. Sasa Maria
Angalia, useme beshte yake. Sema mpenzi wako. Beshte yake ndio kusema nini?
si beba, sote ni relax. Eh, wacha nieleze.
Na nilikwambia usiniite babe wewe, naitwa Nelly.
Sawa.
Naitwa Nelly. Babe ndo nani? Ongea.
Nisikia bro. Sasa bro ni like wakati alilink up kwa Nelly. So Nelly tukapush up na yeye cause yeye pia ni morio wetu cause yeye anakujanga nyumbani.
Wewe wajisikia wewe.
Kwanza yeye ndo ametusaidia pia kulea mtoto.
Kwa hiyo ametusaidia sasa, wewe ndio uende umzalishe, si ndio? Ndio uende umzalishe, si ndio?
Zi babe, si bro.
Hey, jamani. Ndugu yangu, mimi nitaua huyu.
Kwani bro ilikuwa kujifue hivi bro?
Haki ya Mungu. Wewe.
Simo.
Ah, hii ni upuzi. Oh, unajua nimeinvest pesa ngapi kwa huyu mwanaume?
Najua babe, tuko na dreams.
Ngoja, wewe unajua nimeinvest pesa ngapi kwa huyu mwanaume?
Hapo ukiwekwa si unakubali tu weke.
Hapana. Manze, angalia unaweza pesa zote zenye nimeinvest kwa huyu. I swear to God, I swear to God, hizo pesa ndio ningekuwa nimefanya na jambo la maana. Imagine mamangu mzazi mwenyewe sijamwamini venye ninamwamini huyu. Mwenyewe mamangu hata kwa mwezi nilikuwa naweza mtumia kama 10,000. Ila huyu kwa mwezi naweza hata mtumia 30,000. Babangu namtumia 10,000. Tena hata nikimtumia 10,000, yani ni amenipigia simu karibu mwezi mzima. Ila huyu mwanaume huyu Sikuwa nafikiria mara mbili. Yaani hata kwa sifikiri mara mbili. Namtumia mimi mara sijawahi lalamika ati sijui akinipiga simu hello mpenzi wangu sijui nini. Basi dakika hiyo hiyo nishatuma pesa. Huyu mwanaume mmoja mwenye mwana alafu shoga, wewe nitakupiga wewe.
So unajua sikiza bro, sasa bro imekuwa hivi bro. Sikiza bro. Unaona huyo rafiki yao nani Maria. Wewe unajua bro, mimi manhood huwezi lea mtoto peke yako.
Ona wewe.
So alikuwa anakaa ananisaidia. Saa zingine kutoka shule na anasaidia kutoa shule. Kwa sababu unajua kazi yangu ni mpaka usiku. So ile naweza osha pikipiki nini?
Sasa hebu ngoja, hebu ngoja tu ngoja. Ndio ujue mwanaume ana tamaa. Ana tamaa. Si nilimwambia ache kufanya kazi ya kuosha mapikipiki, si ndio? Aya, ilikuwa osha pikipiki za nini? Ulikuwa osha pikipiki za nini wewe? Niambie.
Sasa babe, unajua inakuwa ngumu kule leo tuna
Eh, jamani. Si nimekwambia usiniite bebu wewe. Bebu wako ni nani wewe?
sawa, sawa ni
Wewe pia nani niache? Niache. Wamshika nani sasa pia wewe? Hebu kaa kando. Wewe si ndio umeanzisha hii mchezo. Tutaimaliza imaliza mimi.
relax babe, wacha tumalize.
Uone nani? Mumalizane na nani?
Tunaweza settle kitu.
Msetaliwe na nani?
Kaa na feel anapenda yule, mwachie tu huyo. Mwachie tu.
Eh, angalia sasa, angalia.
Si bro, ilikuwa accident man bro.
Yuampenda, si ndio?
Ilikuwa accident.
Accident. Wewe ukienda kufungua hii zipi yako, ukimfanya kile kwamba mfanyia mpaka mmezaa mtoto, accident yote hiyo.
Kama anapenda yule mwachie yule.
Eh?
Si bro, unajua nani babe, unajua mimi nakupenda mzee. I'm ready to do anything mzee.
Wampenda nani?
Si tumekaa like tumepush up for 3 years. Si kitu kidogo nataka tukosane. So okay, I have done okay.
Kitu kidogo. Kwa hiyo kuzalishana tena, umeenda kuzalishana na rafiki yangu, my friend. Hata unaomba sisi ni msichana random. Huyo ni rafiki yangu mimi. Hata kabla sijakutana na huyu mbwa asiyekuwa na mkia, alikuwa rafiki yangu. You see? Kumbe hiyo wakati wote, eh? Ama kweli jamani. Kikulacho kinguoni mwako. Ha, jamani.
Babe, ilikuwa it's like si like temptation babe. So unajua man.
Eh? Temptation.
No.
Kwa kuwa wewe sasa unkwa Adam na tungwa Adam na Eve hapo wote temptation. Eh?
No, no, no babe. Like
Mwache
Kwa hiyo watakucreate tena creation hapa, si ndio? Eh?
si babe.
Wataka tuifanye tena.
Sijamaanisha hivyo babe. Sijamaanisha hivyo babe.
Umemaanisha nini?
Sijamaanisha hivyo.
Umemaanisha nini?
Okay, so okay, you love
mwachie tu huyo msichana kana.
si bro.
Ah, si mambo ya kumwachia.
Sasa bro akiniachia maisha yangu itakuwa aje mzee bro?
Oh, maisha yako itakuwaje? Wewe ukilala na Maria uko fikiria maisha yako itakuwa vipi wewe umbwa?
Mzee.
Nimsamehe huyu malaya mimi nimsamehe kusamehe nini wewe umbwa wewe?
Relax. Bro, relax.
Tena angalia usiniongeleshe.
Relax.
Tena leo nguo zako wazipata nje, huyo Maria nenda kakae naye si mmerenti nyumba.
Relax. Relax babe.
Ah, nisikize nini pia wewe? Wewe pia leo unaniambia nisikize nini?
Relax babe.
Wewe.
Babe, relax babe.
Hebu niache pia.
Wewe ni mkali basi.
Relax babe.
Eh?
Samehe.
Chukua mic yako.
Watu wanakosea.
Hebu wewe pia nawe.
Samehe.
Msamehe nini? Wewe. Niache.
Mbona?
Sikuwa mkali.
Babe.
Hebu na wewe uondoke.
Si mwenzangu.
Hebu wewe mwenzangu nakusema nini pia wewe? Haya, waneni nyinyi. Hebu niache.
Babe, bro, imekuwaje man?
Unajua sasa mimi siwezi ongea na yeye. Wewe unajua pia umekosea. Juu umezalisha yule pia.
Okay, sawa. Si ungemuita
Ongea naye.
Moja najua akili yako tu ni ya kuweza kuosha pikipiki. Bro, unaweza fikiri mimi naweza kuwa sasa mimi nimetegemea wapi kukula? Nitakula wapi?
Bro, enda tu ubonge naye basi. Unajua sasa bonga tu naye bro. Unajua sasa ukicheat hata mimi sina huruma basi. Sina huruma. Ndio, sina huruma utakicheat. Katie tu hiyo kitu kama mwezi msamehea bana. Kama ni noma ni noma. Katie.